Hii mnaipenda sana, nimegundua. Wana Simba, twendeni ya mwisho ya nguvu. Wana Simba, asanteni sana wanachama na mashabiki wa tawi la Wekundu wa Kunduchi. Natakiwa uwe makini sana hapa. Haya majina kujichanganya, umechanganya.
Ukamlaumu sana wakati washachapa wenyewe na makadirio yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa matawi, tawi lina wanachama 78, wanatosha ni wengi, lakini kwa ukubwa wa Kunduchi bado wanachama hao ni wachache. Tuendelee kuwahimiza, kuwashawishi wanasimba wengine wajiunge katika tawi letu la Wekundu wa Kunduchi Mtongani. Ndugu zangu Wanakunduchi, nichukue nafasi hii kwa kipekee kabisa kuwaalika Wanakunduchi wote katika tamasha letu la Simba Day ambalo liko mbele yetu wiki ijayo tarehe 10 ya mwezi wa 9, pamoja na shughuli ya kuzindua tawi ambao ni miongoni mwa matukio katika wiki yetu ya Simba, lakini pia tunafanya hivyo makusudi kuwatembelea wanasimba na kuwakaribisha katika tamasha hili ambalo linakwenda kufanyika wiki ijayo. Ukubwa wa tamasha letu, ubora wa tamasha letu, thamani ya tamasha letu limetokana na wanasimba kujitokeza kwa wingi katika tamasha hili. Kama si nguvu ya wanasimba kuja kwa wingi katika siku ya Simba Day, tamasha letu lingekuwa tamasha dogo kama yalivyo matamasha mengine hapa nchini au Afrika kwa ujumla. Lakini kwa kuwa tamasha letu mashabiki wengi wa Simba mnakuja, mmelifanya tamasha hili kuwa tamasha kubwa, tamasha bora duniani, na tunajivunia hivi sasa. Tayari tumeshaweka alama ya tamasha letu kuwa kubwa, tamasha letu kuwa bora. Hatupaswi kushuka chini tena. Msimu uliopita tulifanya vizuri kwa mashabiki wengi kuja uwanjani na uwanja ukajaa. Msimu huu vile vile tunapaswa kufanya vizuri zaidi kwa tamasha letu, watu wengi zaidi kuja uwanjani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Wekundu wa Kunduchi Mtongani, baada ya kufungua tawi lenu, shughuli yenu ya kwanza mnayopaswa kuifanya kwa pamoja kwa umoja wenu kama tawi ni kuja uwanja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 10. Natumai mmeshaanza maandalizi ya kukusanya viingilio na nauli, lakini niwahimize tena, mwenye mnaitana mnaenda kula.
Ahmed, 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 acha hizo kodi za watu, endelea. Acha kutoa password za watu.
Kwa sisi mmetuacha hapa mnaitana kwa majina.
Acha password za watu. Ahmed, endelea. Sawa nao. Acha kutoa password za watu. Endelea, ubaya ubwela huo.
Ni kweli
Huo ni ubaya ubwela.
tumerudiana wenyewe kwa wenyewe kwenye ubaya kweli. Nashangaa watu wananyuka wanakwenda na rudi.
Ahmed, hiyo ndio ubaya ubwela pande.
Ndugu zetu wa Yanga Smile wameondoka, wamerudi na sahani. Nikasema labda wakuwa wageni wamekirimiwa. Sasa hivi naona hapo wananyanyuka mdogo mdogo tu. Kaanza Kisugu, Jimmy, wameisha sasa. Wewe mzee, nyanyuka. Tuna hatari utafuturu.
Tukadondoka hapa. Tukadondoka siko na meza.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kunduchi, kama hujawahi kufika Simba Day, kama hujawahi kwenda Simba Day, ifanye hii kuwa Simba Day yako ya kwanza katika maisha kuja uwanjani. Wangapi hawajawahi kwenda Simba Day? Ni wengi, ni wengi. Basi hakikisha mwaka huu hii inakuwa ni Simba Day yako ya kwanza na wewe kwenda kuungana na wanasimba wenzio. Na utakapoenda Simba Day, utakaporejea, Utakuja kuwahadithia na kuwatambia watu wote wa Kunduchi kwa mambo mazuri ambayo utayaona siku hiyo uwanjani. Mwana Kunduchi, usikubali kubaki nyumbani siku hiyo, usikubali kubaki kazini siku hiyo, usikubali kubaki popote. Mwana Kunduchi, tarehe 10 ya mwezi wa 9, amkia Benjamin Mkapa. Kwa wale ambao tayari walishanunua tiketi zao kwenye mechi ya fainali dhidi ya Berkane ya kombe la shirikisho, kama tiketi yako unayo hiyo hiyo utaitumia kwenda uwanjani siku hiyo. Lakini kama unataka kubadilisha, kwa mfano ulikata mzunguko, lakini sasa unataka kubadilisha kwenda kukaa VIP B ama VIP C, basi unalazimika kununua tiketi mpya, kwa maana ya kununua kadi mpya na tiketi mpya, kwa sababu kadi uliyokuwa nayo ile ambayo ulinunua tiketi ya mechi ya fainali huwezi kununulia tiketi nyingine ya Simba Day. Hivyo itakulazimu kama unahitaji kubadilisha daraja la kukaa, inakulazimu ununue tiketi nyingine. Lakini kama unataka kukaa pale pale, basi tiketi yako ile ile ya fainali ndiyo utakayoitumia kuingia katika siku ya Simba Day. Lakini kama huna kabisa tiketi, nunua tiketi yako sasa, twende kwa pamoja, twende tukaifurahie siku yetu ya Simba. Hii ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kujivunia. Hii ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kujiringia. Watu wengine wanatamani na wao wangekuwa na siku bora kama hii ya Simba Day. Na tusiende mbali, tuwaulize wale ndugu zetu wa Yanga Smile pale, unatamani kiasi gani Simba Day ingekuwa ya kwenu? Watakwambia namna gani wanaitamani Simba Day. Sasa sisi wana Simba wenyewe hatupaswi kuichukulia poa siku hii, tunapaswa kuichukulia kwa uzito wake, tunapaswa kuichukulia kwa thamani yake, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anabaki nyumbani siku hiyo. Nikuagize mwenyekiti wa tawi la wekundu wa Kunduchi Mtongani, hakikisha wanachama wako wote 78 unawapakiza kwenye gari, wanakuja Benjamin Mkapa, bila kumsahau Kuruthumu.
Mama tukaujaze uwanja Taifa.
Vingi mnajifunza, ikiwemo wali mtamu ambao mmepewa, mmekula. Hamjawahi kula wali wa maana kama huo katika maisha yenu, lakini leo mmekula wali hapa Kunduchi. Mnapaswa kuishukuru sana Simba Sports Club.
Hii Msimbazi mwenyewe si unaiona? Unaiona. Hii Msimbazi mwenyewe si unaiona? We kama unaipenda njoo usione noma. Unaipenda njoo usione noma. Yebo yebo siokoe, unaweza ukama. Yebo yebo siokoe. Yebo yebo siokoe. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo chakula chetu mmekula, kilichobaki ni kwenda kuwapa kichwa. Asanteni sana. Sasa nimkaribishe mzee Kisiwa naye aweke mawili matatu. Baada hapo shughuli tuwe tumeikamatisha.